هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء همومنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الشجرة الأصل النورانية ولمعة قبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika darsa HUNU NDIO UISLAMU. Kabla ya kuingia katika darsa ya leo, ningependa kukumbusha ili tuweze kwenda sambamba katika haya tutakayozungumza leo, kwa kuwa katika durus zilizopita, hasa darsa ya siku ya kwanza ya ufunguzi, tulisema kuwa mbele yetu katika darsa hii pana durus ambazo tutakiwa tuzizungumze, yani pana anawin, unwani za darsa ambazo zatakiwa zizungumzwe katika darsa hii iliyobeba unwani ya hadha huwa alislam, HUNU NDIO UISLAMU. Tukasema darsa ya kwanza ni kuzungumza alislamu wa karamatul insan, yani Uislamu na utukufu wa mwanadamu. Huyu mwanadamu utukufu wake katika Uislamu umezungumzwa namna gani, umepatiwa kipaumbele kiasi gani? Walillahi alhamdu, katika darsa hiyo tuliweza kuishi pamoja na tukaimaliza kwa kiasi tulivyoafikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Tukasema unwani ya pili katika darsa hii ni kuzungumza al-insaniyatu qabla at-tadayyun, yani ubinadamu kabla ya udini, kabla ya kutekeleza mambo ya dini ndio udini, kwanza kutangulizwe ubinadamu. Kwa hivyo tukasimama na suala hilo kueleza al-insaniya kabla at-tadayyun, yani ubinadamu kabla ya udini. Katika darasa hiyo pia alhamdulillah tukaweza kuelewa kwa kiasi cha mabongo yetu mafupi tulionayo tofauti kati ya ad-dinu na at-tadayyun, tofauti kati ya al-insanu na al-insaniya, yani tofauti kati ya dini na udini, na tofauti kati ya mtu binadamu na utu ama na ubinadamu. Kwa kuyaelewa hayo ndio tukaweza kufahamu kwamba inapozungumzwa kwamba ni udini, ni ubinadamu kwanza kabla ya udini, kwa kuzielewa nukta hizo nne. Na hiyo ilikuwa ni unwani ya pili katika darsa hili ya HUNU NDIO UISLAMU. Nukta ya tatu ama unwani ya tatu ambayo iko chini ya darsa hili ni kuzungumza mabani din. Mabani din, yani misingi ya hii dini ni misingi mingapi na ni ipi? Na ndiyo ambayo tuko nayo leo insha Allahu Taala, ambapo tutarajia kwa darsa zitakazofuata tutakamilisha unwani mbili tulizozibakisha, nao ni kuzungumza kaifa nabni ad-dawla al-islamiyya, vipi tutakiwa tuijenge dola ya Kiislamu, yani dola ya Kiislamu yajengwa vipi, ambao tuhitimisha unwani ambazo tumezitanguliza kueleza ma baina al-islami wa ghairihi fi maslahati al-insan, tofauti kati ya Uislamu na mifumo mingine katika kutunga maslahi ya binadamu. Yani Uislamu umetunga vipi maslahi ya binadamu na mifumo mingine yazungumza vipi kuhusu maslahi ya binadamu. Kwa ufupi wa maelezo ni kuwa katika unwani tano hizi ambazo tumezichagua katika sehemu ya kwanza ya darsa hii ya hadha huwa alislam, huno ndio Uislamu, tumezungumza unwani mbili, tumebakisha unwani tatu. Kwa hivyo leo tuingia katika unwani ya tatu. Tukikamilisha leo insha Allahu Taala tutakuwa tumebakisha unwani mbili. Leo tutakuwa tuzungumza mabani din, yani misingi ya hii dini. Hii dini imejengewa kwa misingi gani? Ama usulu din, mashina ya dini. Mara nyingi kunapotupa suala akaulizwa yoyote ambaye pengine hajaingia umqan, kwa uketo, kwa undani, deep katika haya, ukimuuliza kam arkanu din, atakwambia arkanu dini khamsatun, sio? Yani nguzo za dini ni tano. Ikiwa ni katika ahlu sunna wal jamaa, atakwambia kuwa arkanu dini khamsatun, ataanza na shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamu ssalah wa ita'u zaka wa saumu ramadan wa hajjul baiti lilmustati'. Atakwambia hizi ndizo arkanul Islam tano, yani shahada ya kwanza, shahada mbili, ya pili swala, ya tatu zaka, ya nne saumu, ya tano ni kwenda kutekeleza ibada ya haji kwa mwenye uweza. Wa illa ikiwa hako katika ahlu sunna wal jamaa, Pengine yuko katika madhhabi ya Kishia mfano, yani ni mtu ambaye ni mutashayyi, ni mtu ambaye amekuwa mshia, atakwambia kwamba arkanu din ama usulu din ni khamsa, vile vile kwamba misingi ya dini ni mitano. Atakutajia nyingine ambazo si hizi ambazo wazijua wewe kama msunni, kama ahlu sunna wal jamaa. Yeye atakutajia at-tauhid, an-nubuwa, al-imama, al-adala, al-ma'ad. Atakutajia hizi tano, yani at-tauhid, kumpokesha Mwenyezi Mungu; ya pili an-nubuwa, kuamini utumi; ya tatu al-imama, kuamini uimamu, bimaana baada ya Bwana Mtume Muhammad wanaofaa kuongoza ni maimamu 12. Atakutajia ya nne al-adala, kwamba Mwenyezi Mungu ni lazima awe mwadilifu, na uadilifu wake ni kwamba anayefanya taa ni lazima amlipe thawabu pepo, na anayefanya maasi ni lazima amlipe madhambi, yani kuenda kutiwa katika moto. Al-adala. Ya tano atakutajia al-maad, kwamba ni lazima uamini kwamba kuna kuregeshwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kana kwamba tofauti ya watu wawili hawa wa kuelezea kwamba nguzo za dini kwa wewe, kwangu mimi sizo nguzo za dini, kwangu mimi ni furuu din, ni katika tanzu za dini. Bimaana kwa mshia sala, zaka, saum, haji ni katika furuu din wa laysa min usuli din, ni katika tanzu za dini, matawi sijui, wala si katika misingi ya dini. Ala kulli hal, katika darsa hili ya hadha huwa alislam, hunu ndio Uislamu, tumechagua unwani ya tatu iwe ni kuzungumzia mabani din ama usulu din. Hii dini imejengewa na misingi mingapi? Bimaana mpaka pale unaposema kwamba mimi ni Muislamu, ujue kwamba Uislamu wako ulionao wahitaji uwe na misingi mingapi ndio uweze kuukamilisha Uislamu kikamilifu. Kwa misingi kama hiyo ambayo twaieleza leo, ndio itaweza kukupatia mwangaza wa darasa mbili tulizozitanguliza. Kwa kukamilisha misingi hii ndio utaweza kuupatia kipaumbele utukufu wa binadamu yoyote atakayekuwa, awe ni Muislamu awe si Muislamu, awe mweupe awe mweusi, awe tajiri awe maskini, madamu ana sifa ya kwamba yeye ni nani? Ni binadamu, utaweza kukadiri, yani kuupatia kipawa mbele ule ubinadamu wake, utaweza kuuthamini kwa sababu wewe ni muslimun arafta alislam ama arafta haqiqata alislam. Wewe ni Muislamu ambaye umeweza kujua uhakika wa Uislamu ni upi. Kwa kujua misingi hii ambayo tutaieleza insha Allahu Taala, ndio utaweza kutofautisha kati ya at-tadayyun na al-insania, na siku zote utaishi wewe utangulize al-insania kabla at-tadayyun. Tayib, sasa misingi ya dini ni ipi? Yani hii dini imewekwa katika misingi gani mpaka ikaweza kusimama kiasi cha kuwa atoke mwenye kutoka kina Sayyidina Suhaib Rumi mfano, yuwahama kutoka Makka kwenda zake wapi? Madina, na ana na mishale aweza kupambana na wanaomfukuza, akawazungukia Makureshi akiwaambia kuwa mwataka nini? Sema sisi tunajua kwamba wewe wagura kwa sababu ya Muhammad, na hapo ulikuja ni mgeni, na hali ya kuwa Sayyidina Suhaib Rumi si mgeni katika mji wa Makka, ila tu ni baadhi ya matukio ambayo yalitokea katika tarehe Akawa ajulikana kwa Suhaibu Rumi, Suhaib Mrom, lakini alikuwa si Mrom. Suhaib ni Quraishi asli, tena ni Quraishi umman aban wa umma, kwa baba na mama. Akamwambia, wewe ulikuja hapa ni mgeni na umechuma mali katika ardhi yetu, kwa hivyo ukitaka usalama wako ni utuambie tu, utupatie mali uliyoyachuma, kisha nenda ukamfuate Muhammad katika mji wa Madina, shauri zako. Kaambia mkiwa mtaka hayo basi nendeni katika kipembe fulani mtapata mali kiasi kadhaa, ndani mkachimbe sehemu fulani mtapata mali kiasi kadhaa, ndani sehemu fulani. Yani mtu yuwahama yuwakimbia kwa mujarrad wa kutoa kauli, tena kauli ile hawaambii watu ambao wana imani kama yeye, la, awaambia watu ambao wao ni mushrikina billah, wamshirikisha Mwenyezi Mungu. Na hao walioambiwa wajua wazi kwamba huyu wakimbia, lakini hawakuwa na mawazo kwamba huyu aweza kutufanyaje, kutudanganya. Kwa nini? Kwa sababu Sayyidina Suhaib ar-Rumi ni rajulun arafa haqiqata al-Islam, ni mtu ambaye alijua uhakika wa Uislamu. Na wale Makuraishi mushrikina walijua kwamba Muislamu yoyote ambaye ameingia katika Uislamu kisawa vile inavyopasa hawezi akadanganya hata mara moja katika maisha yake. Almu'minu la yakdhib. Sasa almu'minu la yakdhib, mu'mini hasemi urongo. Mabanul Islam, yani Uislamu umejengewa kwa nguzo ngapi? Ama misingi ya Uislamu ni ipi? Ili tuyaelewe hayo, ni turudi katika hadithi maarufu, hadithi ambayo sote huwa tukisomeshwa tunapokuwa na madrasa. Ukifungua kitabu, nafikiri tukijua kitabu kinachoitwa Ad-Durarul Bahia, ni kitabu cha Duraru, Ad-Durarul Bahia ni kitabu maarufu ambacho kimeandikwa na mwanachuoni mmoja mkubwa anayeitwa Al-Imam Sayyid Abu Bakar bin Muhammad Shata Ash-Shafi'i, katika wanazuoni wa madhhab ya Al-Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i alayhim rahmatullahi jami'a. Sayyid Abu Bakar bin Muhammad Shata ndiye aliyeandika kitabu kinachoitwa Ad-Durarul Bahia. Kitabu hiki, kabla ya kueleza hadithi yenyewe, kina tarehe katika Uislamu, yani kukufahamisha ya kuwa wewe ambaye waishi sehemu kama hizi, ilikuwa valua yako katika ulimwengu sio ile ambayo kwamba ni sasa hivi uko. Sasa hivi wewe watoka waenda kutafuta elimu wapi? Yani ile higher education waenda kuitafuta wapi? Pengine utakwenda Saudia ama utakwenda Malaysia ama utakwenda Indonesia, sio utakwenda wapi? Zamani ilikuwa wakifunga safari wao wakija huku, yani ile ilaka, mafungamano yaliyokuweko kwa wanazuoni wa wakati hono. Asayid Abu Bakar bin Muhammad Shata Ash-Shafi'i aliyeandika kitabu Ad-Durarul Bahia alikuwa ni mwanachuoni katika wanazuoni wakubwa wa Hijaz. Asili ya kukiandika kitabu Ad-Durarul Bahia ni kwa sababu ya kuwaandikia watu waliokuwa wakiishi Lamu. Sijui kama eleweka. Tayib, hiyo ni tarehe, insha Allah taala tutakuja kuizungumza katika durusi zitakazofuata. Anayesoma Ad-Durarul Bahia moja, anayesoma Al-Arba'ina Nawawiya, ama anayesoma kitabu chochote cha hadithi atapata pana hadithi ambayo yaitwa hadithu Jibril, hadithu Jibril, ama wengine wameipatia jina kwa hadithul Islam, ama wengine waiita miftahul Islam. Imeitwa hadithu Jibril kwa sababu kisa chenyewe cha hadithi ndani yake chafungamana na Sayyidina Jibril alayhi salam, na imeitwa miftahul Islam, ufunguo wa Uislamu, Ama hadithul Islam, kwa sababu ndiyo hadithi ya pekee ambayo iliyobeba misingi yote ya Uislamu ama misingi yote ya dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikhtara lana ad-din, Mwenyezi Mungu ametuchagulia dini na hii dini akaiwekea misingi minne ambayo tuipata katika hadithi kama hii. Hadithi yenyewe balagha hadda tawatur, imefikia kiasi cha kwamba ni hadithi mutawatir. Yani katika vigawanyo vya hadithi pana hadithi inayoitwa mutawatir, na hadithi mutawatir ni ile ambayo ni sahihi iliyopokelewa na masahaba wengi wa tabaka tofauti tofauti, na katika tabiina wengi wa tabaka tofauti tofauti, na katika tabi'i tabiina ni wengi wa tabaka tofauti tofauti, ama wa sehemu tofauti tofauti, kiasi cha kuwa kwa kuitwa hadithi mutawatir ni kwamba haiwezekani aqlan fadlan an shar'i, yani fadlan an shar'i, kwa akili licha kisheria, kwa akili haiwezekani kwa wingi wao watu hawa wao wameketi wakafundiana urongo. Yani nikupe mfano, ukisema kwamba maji haya ni matamu, niliyosema ni mimi niliyoko katika mji wa Mombasa, kauli ile ile akaisema aliyoko katika mji wa Washington, kauli ile ile akaisema aliyoko Nairobi, kauli ile ile akaisema aliyoko Lamu, kauli ile ile akaisema aliyoko Dar es Salaam, kauli ile ile akaisema aliyoko katika Ad-Darul Bayda Casablanca, kauli ile ile akaisema aliyoko Kismayu. Haiwezekani kwamba abudi huyu aliyesema maneno haya ameketi wakafundiana urongo wa kuyasifu maji fulani na watu wote hawa ambao kwamba ni watabaka tofauti wa sehemu tofauti. Kisha maneno haya mimi nikapokelewa na watu kadhaa ambao watu wale wametoka katika sehemu pia tofauti. Kwa hivyo hadithi kama hiyo huitwa katika mustalahul hadith kwa jina la hadithun mutawatir. Na hadithi hii ni miftahul Islam. Hadithi hii ni hadithu Jibril, ni hadithi ambayo balagha hadda tawatur, kwamba imepokelewa na masahaba wengi, tabiina wengi ambao kwa kiasi hawawezi wakawa wamefundiana kwamba tuzungumze kadhaa kumsingizia Mtume sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Mmoja katika masahaba walioinukuu hadithi hiyo ama walioisumulia hadithi hiyo ama walioizungumza hadithi hiyo ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu arda al-Faruq. Sayyidina al-Faruq ni maarufu katika Uislamu, ambaye balagha ad-dinu bijiranihi, dini iliweza kukamilika kwa sababu yake yeye. Ukisoma katika tarehe ya Uislamu, aliyeweza kuikamilisha dini na akaweza kuisukuma mbele hakuna zaidi ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab, kiasi cha kuwa ataka kutoka kwenda katika jihadi fi sabilillah, al-Imamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam karramallahu wajha wa radhiyallahu anhu arda, katika Nahjul Balagha asimama mambia ya Umar, wewe usitoke kwenda katika jihadi, kwa sababu innaka in takhruj, ikiwa utatoka, fatuqtal, ukauliwa. Alimamu Ali amwambia Sayyidina Umar, lam yakul lilmuslimina ba'daka kanifa, Waislamu hawatakuwa na ngome wanaoitegemea baada yako wewe, hawatakuwa na marja ambayo kwamba wataweza kuwarudia. Haya ni maneno ya Sayyidina Ali bin Abi Talib yaliyoko katika Nahjul Balagha, kitabu ambacho kwamba chitegemewa mno na Mashia hasa katika tarehe. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ambaye ajulikana katika tarehe qauluhu al-fasl, neno lake ni la kupambanua kati ya haki na batil. Sayyidina Umar yule ambaye ajulikana, Mtume alitoa certificate, shahada amalia kaulia mbele ya masahaba kwa kusema inna shaitana la yafirru min dhilli Umar Wama salaka Umarun fajjan illa wasalaka ash-shaytanu fajjan akhar, kwamba shaitani akikimbia kivuli cha nani? Cha Sayyidina Umar. Na wala Umar hashiki barabara isipokuwa shaitani hutafuta barabara nyingine akakimbia. Radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah. Sayyidina Umar kwa atakayotuambia kwamba mtumi amesema kadha wa kadha wa kadha, maneno yale sisi ala rasi wal ain. Asema Sayyidina Umar, ma bainama nahnu julusun, tulipokuwa tumeketi, inda Rasulillah, mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, idh tala'a alaina rajulun shadidu sawadi sha'ri shadidu bayadhi thiyab, mara akatutokezea mtu ambaye nywele zake nyeusi sana, nguo zake nyeupe mno, la yura alayhi atharu safar, mtu huyu haonekani na alama ya safari. Na sisi tumeketi na Bwana Mtume Muhammad, mara ghafla tumeona mtu ametutokezea tu, tunaona ni mtu kana kwamba atoka maeneo fulani, lakini hatukumuona kuanzia mwanzo kule, tumeona vumbi laja la si tumeketi mazungumzo, mara tukitamaki mtu hapa huyu waja, nywele zake nyeusi sana, nguo zake nyeupe mno, la yura alayhi atharu safar, haonekani na athari ya safari, hana mizigo ameibeba, wala hana vumbi vumbi, wala humuone na machofu. Tamuona ni mtu ambaye kama pengine atoka katika nyumba hapo sasa hivi ametokeza hapa katika baraza. Mtu kama yule akaja mpaka akafika mbele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, bwana yule akategemeza magoti yake kwa magoti ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, akaweka vitengele vyake viwili vya mikono yake juu ya mapaja yake. Yani akaketi mketo wa adabu wa mwanafunzi anayetaka kusoma mbele ya mwalimu wake anayemheshimu. Kaja mpaka akapiga magoti akaweka. Alipokuwa amestakiri sasa ataka kuzungumza, mazungumzo yake yalianza na asila, masala ambao wenyewe wakwambia katika kaifiyat at-taallum ama kaifiyat at-ta'lim, katika mbinu za ufundishaji, sio wahitaji scheme of work, not scheme of work nini, yani kunao katika elimu ya ufundishaji, nimesahau jina lake, skills of teaching, maybe, lakini kuna jina lake, naam, teaching skills. So yani mbinu za ufundishaji mojawapo, waweza ukaingia klasini na wanafunzi, wewe watakusomesha babu sala, mlango wa sala mfano, ili kuwakurubisha yale mabongo ya wanafunzi, waweza ukauliza kuna kitu chaitwa as-sala, nani anayejua? Akainuka mmoja akatoa taarifu ya sala. Oh, tayib, wewe umetoa taarifu ya sala, hiyo ni katika upande wa lugha ama katika upande wa sharia? Atakwambia la, hii niliyoeleza mimi ni katika upande wa lugha. Nani ambaye ataweza kueleza swala shar'an? Mwingine atainua mkono kwamba swala shar'an ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Tayib, nani ambaye ataweza kueleza masharti ya hii swala mpaka iweze kutekelezeka? Mwingine aweze kueleza, kiasi cha kuwa wao wenyewe watakuwa wamesomeshana kabla ya wewe mwalimu kuwasomesha. Kama vile kuna mbinu muhadhara, yani uingie klasini wewe mwalimu uhadhiri kwamba sala katika lugha ina maana kadha na sala katika sharia ni kadha na sala ina, kama vile kuna mbinu ya mifano, kuwatolea mifano. Baada ya kuwakamilisheni mifano haya, mweza kunifananishia mifano hii niliyowapatia, mweza kunifananishia na kitu gani? Utakwambia kitu fulani, basi ndilo somo la leo. Dakika zako 40 kama mwalimu katoka kada zako. Sasa huyu Aliyekuja ambaye haonekani na alama ya safari aketi mbele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, aanza kuuliza masala anayotaka kuuliza. Haina maana kwamba alikuwa auliza kwa kuwa hajui, kwa sababu jibu ambalo kwamba limepatikana mwisho la Bwana Mtume Muhammad kuwaelezea masahaba alikuwa ni nani, aliwafahamisha kwamba huyu alikuwa ni mwalimu amekuja kusomesha. Kwa hivyo lieleweke kwamba hakuanza kuuliza aliyekuja kuuliza kwa kuwa alikuwa hayajui. Aliuliza kwa sababu alitumia mbinu za kuwafundisha wanafunzi kwa kutupa masuala. Yani kana kwamba hizi skuli za kufundisha namna ya mwalimu kufundisha zimetukuliwa katika Uislamu zote, yani hizi mbinu zote zimetekwa katika Uislamu. Hakuna pia ambalo wametuletea hata moja. Sisi wenyewe tu hatukufanya zile research tukazikusanya kadha na kuna kadha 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 kadha. Akaanza kuuliza, akhbirni anil Islam, Muhammad, nipe habari kuhusu Uislamu. Mtume alayhi salatu wasalam akaanza kumuuliza, akaanza kumjibu akimwambia, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-sala wa tu'tiya az-zakah wa tasuma ramadhana wa tahujja al-baiti in istata'ta ilayhi sabila. Yani Uislamu ni ushuhudie shahada mbili, yani ukiri kwa kuwa hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na ukiri ya kwamba mimi ni mtume wa Mungu. Hiyo ya kwanza. Ya pili, alislam ni usimamishe swala tano. Tatu, alislam ni utoe zaka. Nne, alislam ni ufunge mwezi wa Ramadhani. Tano, Uislamu ni ukusudie Alkaaba ikiwa utaweza kuiendea njia hiyo, yani uende ukatekeleze ibada ya haji. Mwalimu anayetaka kutumia mbinu ya kuuliza katika kusomesha wanafunzi, iwapo jibu limetoka makosa, husema nani mwingine ambaye ataweza kujaribu, sio? Iwapo jibu limetoka jibu la kisawasawa, pengine ataweza kumpatia pongezi yule mwanafunzi, ama atasema mpigeni makofi, sio? Kukurubisha fahamu za wale wengine kwamba hili jibu lilotoka ni jibu la kisawa. Na ndiyo mwalimu aliposema kumwambia Bwana Mtume Muhammad, sadaqta. Yani Saidina Umar asema tukashangaa, huyu bwana amekuja yasalu wa yusaddiq, auliza na huku asadikisha. Akatoka katika suala hili la kwanza akaenda katika suala la pili baada ya kutoa pongezi, akamwambia akhbirni anil iman, nipe habari kuhusu iman. Kana kwamba atuelezea katika mbinu za kufundisha ya mwalimu, si lazima masala uwaulize wanafunzi wote. Madamu umemuona mwanafunzi mmoja ni bright, yani mwanafunzi mmoja ni hodari, hoyo hoyo mtumie katika kuwasomesha wenzake. Amwambie akhbirni anil iman, nipe habari kuhusu iman. Mwambie al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Ni uamini iman, ni umwamini Mwenyezi Mungu mosi, uamini malaika wake; pili, uamini mitume wake; tatu, uamini vitabu vyake; nne, uamini siku ya mwisho; tano, uamini khairi ya qadar na shari ya qadari yatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana akasema tena sadaqta, umesema kweli. Akauliza suala la tatu akimwambia akhbirni anil ihsan, nipe habari kuhusu ihsan. Ihsan ni nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Sayyidina Umar aeleza ya kwamba alimjibu kwamba al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yani ihsan Ni umwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wamuona. Ikiwa humuoni basi ujue kwamba yeye Mungu yukuona. Amba tayib, akhbirni ani saa, nipe habari kuhusu kiyama. Swala la ngapi? La nne. Swala la kwanza akhbirni anil islam, mal islam. Swala la pili akhbirni anil iman, mal iman. Swala la tatu akhbirni anil ihsan, mal ihsan. Swala la nne akamuuliza akhbirni ani saa, nipe habari kuhusu kiyama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akamwambia mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, yani anayeuliza si mjuzi zaidi kuhusu kiyama kuliko aliyeuliza. Kana kwamba ampajibu, wewe ni mwalimu, mimi ni mwanafunzi, mimi siwezi kukijua kiyama kuliko wewe. Pengine henda kuwa katika mapokezi ulioyapokea katika waliokufundisha wamekuelezea kuhusu kiyama. Na hii ni kuonyesha kadhalika kwamba mwanafunzi huyo si lazima ajibu masala yote ayapate. Ama kwa maana mengine amwelezea kwamba kiyama, wewe uliyeuliza na mimi nilioulizwa, mimi na wewe ni sawa katika elimu hiyo, kwa sababu kiyama ni moja katika mambo matano ambayo mtu yoyote hayajui ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu kwake ndio kunao ilmu ya kiyama, ni lini, wakati gani. Naam, la kwanza. Wayunazzilu alghaitha, Mwenyezi Mungu ndiye anayeteremsha mvua. Hakuna mwenye elimu ya mvua isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Lakini si hawa husimama wakatangaza kwamba eneo fulani kutanyesha mvua tarehe fulani wakati fulani, si ndio? Tayib, wameweza kujua kwamba mvua itanyesha, lakini hawana elimu kwamba mvua ile itakaponyesha itanyesha ni mvua nono ama ni mvua ya gharqa. Tayib, wana elimu kwamba ni maji yale yatashuka. Je, mvua ile ni adhabu ama ni rahma kwa wale watakaonyeshewa? Ndio wayunazzilu alghaitha wa ya'lamu ma fil arham, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua kilioko katika kizazi cha mama. Bwana, hiyo sasa binadamu yoyote ajua. Teknolojia namna ilivyoendelea, mama aweza kujua katika kizazi chake ana mimba ama hana mimba. Wakatoa jibu ulama wakasema, lakini pamoja na kwamba amejua kwamba ana mimba ama hana mimba, hawezi kujua kwamba ni mume ama ni mke. Wakajibiwa kwa elimu ya sasa kwamba sasa hivi inawezekana kujulikana kwamba huyu aliyeko katika kizazi ni mume ama ni mke, yani atakapopokonywa Mwenyezi Mungu elimu hiyo. Wakajibiwa ya kuwa Mwenyezi Mungu ajue kwamba huyu atakuwa tajiri ama atakuwa maskini, wa ya'lamu ma fil arham. Hebu nyinyi tuambieni kwamba hiki kilioko katika kizazi cha mama akizaliwa atakuwa tajiri ama atakuwa maskini? Ya'lamu ma fil arham, Mwenyezi Mungu ajua umri wake, huyu atakufa akiwa katika tumbo ama atakufa pale akizaliwa ama atakuwa na maisha ya kuishi. Mwenyezi Mungu ajua kwamba huyu atakuwa muovu ambaye ataleta madhara na maafa katika jamii ama atakuwa mwema ambaye ataweza kunufaisha jamii yake. Ndio ya'lamu ma fil arham. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi haijui kesho imechuma nini. Tuna mipango sisi ya 20 ngapi? 2022, 2030 sijui. Vision of 2030. Wewe hujui vision ya sio ya kesho, ya pumzi inayokuja, hujui vision yake. Mara kitamaki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Razaqana Allahu wa iyyakum husna al-khatimati 'inda al-maut. Wama ma tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut.
Sasa ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akatoa jibu akimwambia, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Mwalimu akabadilisha suala hilo hilo ambalo kwamba utamuuliza mwanafunzi, ukiona halikujibika, pengine lile suala limekuwa gumu lugha yake. Tayib, kwa kuwa yule mwanafunzi ameona suala hili ngumu mno bwana, kulingana na hivi lilivyoulizwa, akajibu bwana, mimi sijui hili. Mwalimu waweza ukalibadilisha lugha yake lile suala ili liliwe jepesi kwa yule mwanafunzi. Ama waweza ukabadilisha hatoib, ikiwa hujui namna hini, ikiwa hujui jibu ya hili basi nipe jibu la namna hini. Ndio akabadilisha suala akimwambia, basi akhbirni an amaratiha, nipe habari kuhusu alama za kiyama. Ikiwa huwezi kunijibu kiyama chenyewe ni lini, basi nipe amaratiha. Mtume alayhi salatu wasalam akampatia nguzo mbili za msingi katika ilmu ya kiyama, ambao wenyewe ulama waita fiqhu ashrati saa, yani fikihi ya kujua alama za kiyama. Akampa alama mbili za msingi, ambao katika alama hizi mbili za msingi pana alama kadhaa zimezalika zilizoelezwa katika hadithi nyingine. Mtume akamwambia, antara al-hufata al-urata ri'a ash-shah yatatawaluna fil bunyan wa an talida al-amatu rabbataha ama rabbaha, an talida al-amatu rabbaha ama an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-urata al-hufata ri'a ash-shah yatatawaluna fil bunyan. Ni zamani kija kazi atakapomzaa bwanake, ama wakati kija kazi antalida al-amatu rabbaha, atakapomzaa bwanake, ama antalida al-amatu rabbataha, kija kazi atakapomzaa nanake. Ni lugha ambazo tofauti zijue. Kuna bwana na nana, sio? Bwana ni mwanamume bosi ambaye amemiliki mtumwa, sio? Yule ndio huitwa bwanake huyo. Ikiwa ni mwanamke ndiye amemiliki mtumwa, ule mwanamke huitwa nana, sio? Kwa hivyo siku zote mwanamke atakapozaa mtu ambaye atammiliki, basi ujue hiyo ni alama nini ya kiyama. Alama ya kwanza. Alama ya pili akampatia akimwambia, antara alhufata alurata, ni wakati utakapowaona watembea miguu tupu, ambao hawajui kuvaa nguo, wanaotembea uchi. Ria asha, wenye kutunga mbuzi, bimaana wenye kufuga wanyama. Kawaida wenye kufuga wanyama saa nyingine mavazi yao, watu wa badia, watu wa mashambani, mara nyingi mavazi yao huwa ni mavazi ya uchi uchi, miguu watembea bila viatu. Utakapowaona watu hao yatatawaluna fil bunyan, wao ndio wanaojenga majumba marefu duniani, basi ujue wewe hiyo ni alama ya kiyama. Alipomaliza kuuliza huyu bwana, Sayyidina Umar asema falamma intalaqa, alipo sasa ameinuka hoyo yuenda zake. Alipotupotea Mtume akatuzungukia, atuambia atadruna man sail, mwamjua yule aliyekuja kuuliza ni nani? Hii yaitwa liyuballigha shahidi minkumul ghaib, ama yaitwa kutokuwa bakhili katika elimu. Bimaana wewe mwanafunzi, amekuja mwalimu akazungumza naye akazungumza naye maneno ya faida, elimu ya faida, basi na wenzako walioko pembezoni mwako pia wafaidishe, utekeleze wajibu. Mtume kama mtume akawa atekeleza wajibu wake. Ataduruna man sail, mwamjua aliyeuliza ni nani? Faajabna, Saidina Umar asema tukamjibu bwana Mtume Muhammad tukimwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Ikiwa ni sisi hakuna hata mmoja naye mjua.
Ni mtu ametokezea mweupe, nguo zake nyeupe, nywele zake nyeusi, hakuna yote katika sisi anayemjua Rasulullah. Allah wa rasulu a'lam. Mtume akamwambia innahu Jibril, huyu aliyekuja hapa aliyoketi na mimi masaa yote hayo ni nani? Alikuwa ni Jibril. Ehe, atakum liyuallimakum umura dinikum. Ama kwa mapokezi mengine, innahu Jibrilu atakum liyuallimakum dinakum, huyu ni Jibril amewajia nyinyi kuwafundisha mambo ya dini yenu. Ama kwa mapokezi mengine akisema kwamba huyu ni Jibril amekuja kuwafundisha dini yenu. Tayib, katika hadithu lislam ama hadithu Jibril pana mafundisho kadhaa. Ukisoma walioisherehesha al-Arba'in an-Nawawiyya ama wanaoisherehesha hadithi hini ama wanaozungumza al-adab fi lislam, hasa adabu za mwenye kusoma na mwenye kusomeshwa, watoa maelezo kadhaa katika hadithi hii. Maelezo ya kwanza wanatoa kwamba ni adab za mwanafunzi namna ya kuketi mbele ya mwalimu wake, kama vile wanavyotoa maelezo kwamba malaika aweza kuonekana na nani? Ha? Na binadamu, sio? Yani likija swala kwamba je, malaika aweza kuonekana na binadamu? Naam, watolea ushahidi hadithi hii ni innahu Jibril, huwa alikuwa ni Jibril, ataakum liyuallimakum dinakum. Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Alikuwa malaika yule alimtokezea nani? Maryamul Qidisa, Maryam binti Imran alayha salam. Kwa hivyo Maryam alikuwa ni binadamu, alimuona nani? Malaika. Watolea dalili kwamba malaika aweza kuonekana na nani? Na binadamu. Kama vile wanavyotolea dalili hadithi hii kwa hii darasa ya leo ambayo tulionayo, kwamba linapokuja suala kam mabani din ama kam usulu din ama kam arkanu din, nguzo za dini ni ngapi? Wafaa ujibu usulu din ama mabani dini ni arbaa. Nguzo za dini ni ngapi? Ni nne. Hutolewa dalili ya kwamba hadithi hii yazungumzia mabani din, kwamba unapoulizwa swala kwamba usulu din ama arkanu din ni ngapi, ujibu kwamba ni arbaa. Zipi misingi ya dini? Iwe ni minne ama ni ipi hiyo misingi ya dini minne? Ni kwamba masala yalikuwa manne, kuulizia kuhusu masala manne, mambo manne. Aliuliza kuhusu alislam, akauliza kuhusu al-iman, akauliza kuhusu al-ihsan, akauliza kuhusu ashratu saa. Kwa hivyo usulu dini arbaa: al-islamu wal-imanu wal-ihsanu wa ashratu saa. Kana kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alitaka kuyafunga hayo katika neno lake la mwisho alipowaambia masahaba, innahu Jibril ataakum liyuallimakum umura dinikum, ay arkana dinikum. Ni Jibril amekuja kuwafundisha nguzo za dini yenu. Yani hiyo dini aliowachagulia Mola Subhanahu wa Ta'ala imejengewa katika misingi hii minne. Imejengewa katika al-Islam, imejengewa katika al-iman, imejengewa katika al-ihsan, imejengewa katika ashratu as-saa. Ukitaka kulijua hilo, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Yani walikuja wale mabedui kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamwambia Rasulullah, amanna, sisi tumeamini. Qul, sema Muhammad, waambie, lam tu'minu, bado hamujaamini, bimaana bado hamujaingia katika msingi wa pili wa dini. Walakin qulu aslamna, semeni sisi tumeslimu, bimaana tumeshika msingi wa kwanza. Kwa hivyo Muislamu anayeishi katika Uislamu ni lazima awe na mawazo na uelewa ya kuwa mimi naishi katika hii dini Pana misingi minne ni lazima niende nao sambamba. Msingi wa al-Islam ni lazima niende nao sambamba, msingi wa al-iman ni lazima nio nao, msingi wa al-ihsan ni lazima niujue, msingi wa ashratu saa ni lazima niuelewe. Bimaana pale unapomuona mtu amebeba begi, mfano wa karibu, amebeba nini? Begi, amekuja nalo mpaka wapi? Msikitini. Akamtegea mtu ameweka viatu, akaenda akachukua vile viatu vya mtu akavitia katika nini? Katika begi lake, akalifunga lile begi akaliweka nyuma ya mlango. Bimaana amefanyaje yule? Amemuibia, sio yule? Tayib. Kisha amekuja mbele za Mwenyezi Mungu akasema Allahu Akbar. Ina maana huyu katika dini hii anayoishi yeye ameshika al-Islam, hana iman, hana ihsan, hana ashratu as-saa. Sio kama imeeleka. Yule anayeketi katika at-tashahhud, katika at-tahiyatu, akasoma at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kisha akasoma as-salatu al-ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali wa ala naam wa ala ali Muhammad. Kisha hoyo hoyo katika juu ya mimbar aseme bwana mtume bwana amekufa na wala hakuwata kizazi. Kef? Yani wewe waponda katika mimbar kwamba hakuna ali baiti Rasulillah, na katika swala hali ya kuwa warehemu ali baiti Rasulillah. Ni sawa na yule ambaye yeye wafunga saumu ya Ramadhani, baada ya kwamba amefunga toka kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka kwenda kuzama kwa jua, kisha wakati wa kufungua, baada tu ya kufungua atafuta bangi yake aisokota aipiga. Ama katika kile anachokifungulia ajua wazi kwamba haya maji mimi nilimnyoronyora fulani, nimpokonya, ambao kwamba si haki yake. Hii tende ambayo nafungulia niliiba sehemu fulani, ni haramu kwake yeye. Chakula kile ambacho kama naenda kula ni nyama niliiba katika soko la mtu fulani, kwa nimeghafilika nikaja kula kinofu fulani. Huyu ina maana yeye aishi kwamba aishi katika msingi wa kwanza al-Islam, lakini hana msingi wa pili al-iman, hana msingi wa tatu al-ihsan, hana msingi wa nne ashratu saa. Bimaana mpaka muislamu kukamilika Uislamu wake ni sharti awe amekusanya misingi yote minne. Tukitaka kuelewa zaidi ya hayo ni kwamba kwa haraka haraka kumalizia ni kwamba al-Islam nguzo zake ni tano: shahada, sala, zaka, saumu, haji. Hizi ni madhahir, kana kwamba msingi wa kwanza wazungumzia haia, pambo la Muislamu. Shahada utatamka, wanutqu bishahadataini i'tubira li sihhati al-iman mimman qadara, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, anta muslim, ni Muislamu. Tumekuona bwana umeingia msikitini, Allahu akbar, umevaa vazi lolote litakalokuwa, suruali, shati, kanzu, kofia, tutasema nani huyu? Ha? Si wasali? Tumemwona mtu amevaa hami mbili nyeupe, moja chini moja juu, kisha ameingia yuizunguka al-Kaaba, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika, tutasema nani yule? Ha? Kwa hivyo arkanul Islam, nguzo za Uislamu wa msingi wa kwanza hunu al-Islam, yadil na dhahirul muslim, pambo la Muislamu, haia ya Muislamu. Al-Imam Sayyidi Ahmad bin Zain al-Habshi, mmoja katika ulama wakubwa katika madhhabi ya al-Imam Shafi'i, atuelezea ya kuwa mtu ambaye atakuwa na al-Islam lakini hana al-iman, ama mtu ambaye ana al-Islam lakini hana al-ihsan, bimaana hana ikhlas, fahuwa man kafir, fahuwa munafiq, sio? Faman lam yakun musaddiqan biqalbihi, tumesoma katika risala, Yule ambaye hakusadikisha kwa moyo wake, bimaana ambaye ana alislam lakini hana aliman, ndio hiyo faman lam yakun musaddiqan biqalbihi fahuwa kafir, huyo ni kafir. Waman lam yakun mukhlisa, yule ambaye hana ikhlas, bimaana ana alislam na ana na aliman lakini hana nini? Alihsan, fahuwa munafiq, huyo ni munafiq. Kwa lugha nyepesi ni kwamba msingi wa kwanza uliokusanya nguzo tano alislam ni msingi ambao wazungumzwa sana na ulama wa sharia, yani ulama wa fiqihi. Msingi wa pili al-iman uliokusanya nguzo sita ni msingi unaozungumziwa na ulama wa ilmu al-kalam, ama kwa lugha nyingine ulama wa at-tauhid, ama kwa lugha nyingine ulama wa aqida. Tamam. Msingi wa tatu wa al-ihsan ni msingi ambao wazungumzwa na ulama wa al-akhlaq, ama kwa lugha nyingine ulama wa tazkiya, ama kwa lugha nyingine ulama wa at-tasawuf. Msingi wa nne ambao ni ashratu saa, hunu wazungumzwa sana na maduat in general, yani bana wanazuoni ambao wameuzungumza msingi hunu wa nne kwa kifupi, pana na wengine wameutungia vitabu wa al-Imam Sayyidina Yusuf an-Nabahani, kile mwenye kitabu At-Tawassul, Tawassul an-Nabahani ambao kwamba tuita Nabahani, sio yule Nabahani mwanachuoni mkubwa aitwa Al-Hafidh Al-Imam Yusuf bin Ismail an-Nabahani, ana kitabu akiita Al-Ishaa fi Ashrati as-Saa, Al-Ishaa fi Ashrati as-Saa. Al-Imam Sayyidi Abu Bakar bin Ali al-Mashhur al-Adani ambaye tuko naye mpaka sasa amezeeka, mata'ana Allahu bihayatihi, ndiye ametunga vitabu vingi kuhusu hunu msingi wa mwisho wa ashratu saa. Msingi wa ashratu saa ni msingi ambao wa kupatia mwangaza katika kila wakati, utaweza kuishi namna gani, utaweza kuamiliana na watu namna gani, yakitokea matukio wachukua mafundisho gani katika Uislamu kuamiliana na matukio kama yale, kwa sababu hakuna lolote linalotokea katika dunia hii ila limezungumzwa katika Uislamu na malhal. Wewe kama Muislamu, what the solution, yani hali yako katika jambo kama lile wafaa utumie njia gani? Kana kwamba tuelezewa katika hadithu Jibril, baada ya kuelezewa kwamba misingi ya dini ni minne, alislamu walimanu walihsanu wa ashratu saa, ni kuelezewa ya kuwa hii ni dini kwa misingi yake minne, atakayeshika mmoja bado hajafaulu, ni mpaka mtu ashike yote minne. Masala ya kutabikisha na kutotabikisha katika maisha yako ni masala bainaka wa baina Allah, lakini kuelewa ni lazima kama Muislamu uelewe yote minne. Wakati umeenda na maelezo hayajamalizika, insha Allahu taala, kabla ya kuingia katika unwani ya nne katika darsa hii, hunu ndio Uislamu, tutairejelea unwani hii ya tatu ya mabani din katika darasa itakayofuata insha Allah taala. Kwa hivyo itakuwa tuna alfaslu thani ama part 2 katika hii ni darasa ya tatu. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين.
هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.